Maonyesho makubwa ya mavazi Afrika Mashariki na Kati, Swahili Fashion Week 2014 yameanza kwa kishindo kikubwa kwa siku yake ya kwanza katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam usiku wa jana na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa wadau mbalimbali katika sekta ya mitindo na burudani hapa Tanzania. Katika onyesho hili ambalo lilishereheshwa na mtangazaji na mtayarishaji vipindi mahiri kutoka hapa EATV, Biboke Jina, wabunifu Ailinda Sawe, Africa Dandrel, H&A Dress to Impress, Mabinti Center, EDC, Hemed Tanzania and Kenware na Sabina Mutsvasi walionyesha collection safi kabisa za mitindo yao kwa mwaka huu. E-Newz kutoka eneo la tukio tukikutana na wadau baada ya onyesho kusikia maoni yao kuhusiana na Swahili Fashion Week Day 1.
Yeah, kwanza it's a very good idea, definitely. Haina matatizo kwa sababu tuna kama nchi, kama Waswahili tunahitaji kuwa na identity. Na identity zinakuja kwa namna nyingi, namna tunavyovaa, namna tunavyoimba, namna tunavyocheza. Kwa hiyo definitely kama unavyosema Swahili Fashion Week is very very important kwa ajili ya kupata identity ya sisi kama Waswahili.
Show ni nzuri sana. Nafikiri ubunifu Tanzania inaendelea kukua, lakini vile vile nimekuwa impressed sana na designer kutoka Zimbabwe, ameonyesha creativity ya hali ya juu ambayo inabidi hata sisi wa Tanzania tuige mfano wake.
Okay, thank you Gabriel. We just can't wait for your collection this Sunday. Na hii inakuwa ni siku ya kwanza kabisa ya maonyesho haya makubwa ambayo yatafanyika pia siku ya leo na Jumapili, ambapo sambamba na maonyesho kutakuwa na tukio kubwa la ugawaji wa tuzo kwa wadau mbalimbali waliofanya vizuri katika vipengele mbalimbali kwa upande wa mitindo.
Habari everyone, my name is Bridget Alfred. I'm 19 years old and from Tanzania.
Mrembo aliyekuwa anashikilia taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2012, Bridget Alfred ameendelea na jitihada zake za kuisaidia jamii kupitia taasisi yake ya BAF ama Bridget Alfred Foundation, ambayo mpaka sasa imekwisha fanikiwa kuwapatia mafunzo vijana wapatao 50 kuwawezesha kujitegemea na kuwa manufaa katika jamii. Bridget amesema kuwa anaendeleza jitihada hizi baada ya kufanikiwa kufika nafasi ya juu kabisa Miss World katika shindano la Beauty with a Purpose, akiwa na malengo makubwa ya kuendelea kutumia nafasi hii na uwezo wake pia urembo kuendelea kuleta mabadiliko chanya kwa vijana, hususan wale wenye ulemavu wa ngozi.
Bridget Alfred Foundation imetokana kwa sababu ya mafanikio yangu Miss World. Nilivyoenda nilikuwa namba 3 kwenye Beauty the Purpose, na nilipo present project yangu nilivyofanya kazi na watu wenye ualbino Tanzania. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikasema sitaki kuwa niache tu kazi zangu kwa sababu nime Miss Tanzania nime give my crown, but niendeleze nilichokuwa nafanya, maana hao watu kweli wamenigusa na nimekuwa nao karibu sana. So Bridget Alfred Foundation ikawa formed this year and tumeshamaliza project yetu ya kwanza ambayo ilikuwa tunashirikiana na Junior Achievement Tanzania, ambapo tumesomesha 50 youth katika ujasiriamali na life skills ili tuwawezeshe wawe self-sufficient kwenye maisha yao. Yeah.
Okay. Oh yeah, that's Bridget, beauty with a purpose indeed. Na kabla tujaagana pia na mrembo huyu, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mrembo mwenzie Happiness Watimanywa ambaye kwa sasa yupo kule London akipeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano ya mwaka huu ya Miss World.
I wish her good luck, of course, and natumaini kwamba ana to represent vizuri Tanzania and let's support her.
Star wa muziki Beyonce amewashukuru timu ya waratibu wa tuzo za Grammys na vile vile mashabiki wake kwa kuendelea kuthibitisha uwezo wake wa juu katika muziki baada ya kutajwa kuwania tuzo katika vipengele vitano muhimu vya tuzo hizo kubwa za muziki. Beyonce anafungana na msanii wa muziki Sam Smith ambaye naye pia ametajwa kuwania vipengele vitano katika tuzo hizo zenye heshima kubwa katika ulimwengu wa kimataifa wa burudani. Tuzo hizi ambazo hii itakuwa ni mara yake ya 57 kufanyika zinatarajiwa kutolewa katika sherehe kubwa zitakazofanyika Februari 8, 2015 Staples Center huko Los Angeles, California, Marekani, huku katika orodha ya wanaowania tuzo hizi kukiwa pia na mastaa kama vile Nicki Minaj, Iggy Azalea, Taylor Swift na wengineo katika vipengele muhimu kabisa.
Bridget Alfred, Miss Tanzania 2012. Keep on watching E-Newz, Hala 5.
Okay, baada ya mastori yenye uzito wa kutosha, sasa ni Hala 5 na picha ya kwanza inatoka kwa Mnyamwezi hapa. Anasema hala, show iko poa sana, hizi pande za Tanga pamoja sana Gift Man. Hello EATV nakuja hivi. It's me Katibu Ambrose nawakilisha Tanga Raha. Hala 5 iende kwa wadau wote wanaofanya show hii iruke kwa hewa. Hala, safi sana. Picha ya mwisho hapa inatoka kwa mshikaji anasema Hala 5 kwa wote wanaoiangalia EATV, hasa E-Newz na wanairinga wote, na kwa kweli E-Newz ni noma sana. Anamalizia kusema hala, asante sana. Tafadhali endelee kutuma picha nzuri kabisa za Hala 5, vile vile video kali kabisa za tukio lolote la kiburudani na kutuma kuelekea anwani ile ile ambayo ni enews@eatv.tv. More face more flavor, na kuacha na video kali kabisa hii hapa.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.